Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, bado tunaendelea katika kukumbushana mawili matatu katika ibada ambazo mja anaweza akazifanya katika masiku 10 haya, ibada ambazo hazina takhlifu kwa mja, ni kujitolea tu na kunuia kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Ama ibada ya leo utakayoiangazia ni ad-dua, al-ikthar bid-dua, ni mja kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya 10. Na dua ni ibada, dua ni ibada, na ibada ismun jami', ni jina lililokusanya likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardah, kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakipenda, min alqauli walfi'l, kutokamana na matendo au kutokamana na maneno. Hiyo ndio ibada. Sasa dua pia ni miongoni mwa ibada. Ndugu yangu Muislamu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa matatizo yako ulionayo. Jikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya kwa kumuomba dua, la Allah subhanahu wa ta'ala akakuitikia angalau dua moja peke yake. Huwezi jua ni siku ipi, ni wakati gani Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukuitikia. Kwa hivyo kithirisha dua kwenye swala za faradhi, kwenye swala za sunna, wakati wowote ukiamka usiku, jitahidi umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kithirisha dua. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala asema tumuombe, ud'uni astajib lakum, niombeni na mimi nitawaitikia. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, Allah mwisho anasema, na ole wao wale ambao wanafanya kibri. Sisi ni kina nani fanya mpaka tufanye kibri kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kibri ni ridaullah. Hiki kibri tunachokifanya ni vazi la Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala na Allah subhanahu wa ta'ala atatuitikia. Allah tujalie.